Nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe kwa dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako na kwa Roho wako. Takasa moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu na mawazo yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika Gethsemane inene mema juu yangu kuanzia sasa. Sante Bwana Yesu, achilia neema yako iingie ndani yangu kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu ninajitenga na kila roho yoyote inayotenda kazi kinyume na mapenzi yako. Kwa damu ya Yesu, roho ya adui naiangusha kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu naachilia neema ya Roho wa Mungu iwe juu yangu kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navaa mamlaka, navaa mamlaka, navaa neema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu navaa mamlaka kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafanya vita na mamlaka za giza kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na roho yoyote inayotenda kazi juu yangu kwa damu ya Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto kwa jina la Yesu. Nafanya vita na roho yoyote inayoinuka juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ewe mwenye nguvu, na kufuata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nafanya vita na roho yoyote inayoinuka juu yangu kwa damu ya Yesu. Nateka nyara anga lote kwa damu ya Yesu. Nateka nyara hali ya hewa yote kwa damu ya Yesu. Nateka nyara kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Nateka nyara ardhi yote kwa damu ya Yesu. Nateka nyara, nateka nyara bahari yote kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kuanzia sasa. Nateka nyara anga, hali ya hewa, ardhi kwa damu ya Yesu. Nateka nyara kuanzia sasa. Nakamata, nateka nyara kwa damu ya Yesu. Naikamata mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, pande zote nne naziteka nyara kwa damu ya Yesu. Ninaangusha kila roho chafu iliyofanyika dhidi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho zote zinazotenda kazi juu ya maisha yangu zilizotumwa kutokea njia ya panda kwa damu ya Yesu, leo nateketeza, naachilia moto. Wewe mwenye nguvu, wewe mshirikina, wewe mchawi, wewe mganga uliyenifunga njia ya panda, uliyenifunga kwa namna yoyote ile, kwa damu ya Yesu leo nakuja, kwa damu ya Yesu leo nakujia, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nafanya vita, naharibu kazi zako, naharibu uchawi wako, naharibu uganga wako, naharibu ufirimasoni wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja vunja madhabahu zako kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na mashetani, na waponda, na wapiga kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao. Naachia moto ulao, naachia moto ulao kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto, natuma moto, achilia moto sasa. Sema natuma moto kila kwenye anga la adui. Nasambaza moto, sambaza moto kwa damu ya Yesu. Rakaparamashapa Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafanya vita saa hii, naziangusha kila mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na kwenda kinyume sasa katika ulimwengu wa roho, nasambaza moto, naachilia moto, natuma moto, nateketeza kila mamlaka zote ambazo zinainuka dhidi yangu kwa damu ya Yesu. Ninakufuata wewe mwenye nguvu, uliyekaa mbele yangu, uliyekaa mbele ya hatima yangu, uliyekaa mbele ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakufuata kuanzia sasa, ninakufuata. Hebu sema nakufuata kwa damu ya Yesu, ninakufuata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu shangazi, wewe mwenye nguvu binamu, wewe mwenye nguvu usiyejulikana, kwa damu ya Yesu nakufuata sasa, nakufuata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nakufuata mwenye nguvu uliyekaa kwenye maisha yangu, uliyekaa kwenye eneo langu, uliyekaa kwenye umiliki wangu, uliyekaa kwenye utajiri wangu, kwa damu ya mwana kondoo ninakufuata kwa moto, ninakufuata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ewe mwenye nguvu, ninakufuata, ninakufuata, ninakufunga kwa damu ya Yesu, ninakufunga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, lolote nitakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mpaka juu mbinguni, na mimi nakufunga. Hebu mfunge sasa, hebu wafunge sasa. Biblia inasema wafunga kwao kwa kamba na kwa minyororo ya chuma, na wewe wafunge sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakaparamashapa rekataramasatata, na wafunga sasa, na wafunga kuanzia sasa, na wafunga sasa. Imeandikwa, wafunga kwao kwa kamba na kwa minyororo ya chuma, na mimi nawafunga, na wafunga sasa, na mfunga mwenye nguvu aliyeinuka juu yangu, aliyeinuka juu ya familia, aliyeinuka juu ya afya, aliyeinuka juu ya afya yangu. Wewe mwenye nguvu, na kufuata, na kufuata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na kufuata katika jina Yesu. Hapana umbali katika ulimwengu wa roho na pale ulipo, nakuja sasa kwa neno la Bwana, ninakujia kwa neno la Bwana, ninakujia kwa neno la Bwana, ninakufuata, ninakufuata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakufuata kuanzia sasa, ninakufunga ewe binamu, nakufunga ewe bibi, nakufunga ewe shangazi, nakufunga ewe mamdogo, nakufunga ewe binamu, nakufunga wewe mchawi wa maisha yangu, ninakufunga. Hebu wafunge sasa, wafunge kwa kamba, funga kwa minyororo ya chuma, funga kwa jina la Yesu, wafunge sasa katika jina la Yesu. Ninawafunga sasa, nawafunga, funga, funga, wasiinuke tena, wafunge sasa. He mwanamke mchawi, ninakufunga. He mwanaume mchawi, ninakufunga. Ewe mtoto mchawi, ninakufunga. Ewe mganga wa kienyeji ambao umehusika juu ya maisha yangu, ninakufunga. Ewe jini mahaba unayekuja usiku wakati nimelala, ninakukamata, ninakufunga. Hebu funga sasa, hebu wafunge sasa. Rabashakapa rama mama mama mama, wewe unaniharibia maisha yangu, wewe unaniharibia mahusiano, wewe unaniharibia ndoa, wewe unaniharibia kazi, wewe unaniharibia biashara, wewe unaniharibia huduma, wewe unaniharibia vipawa. Leo nakufunga kwa damu ya Yesu. Hebu wafunge sasa, hebu wafunge sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunakwenda kinyume sasa na kukamata. Hebu kamata kwenye ulimwengu wa roho, mamlaka yote ya mbinguni na duniani yote unayo leo, kamata. Hebu sema na wakamata kwa damu ya mwana kondoo, na wafunga, na wafunga. Rabasatata rekataramashapa yakaparamasatata ekaparamashamamamama ekaparamasatata ekaparamashamamamama imakaparamasababababa yanakaparabababa yaka yakaparamashaba. Kwa damu ya Yesu ninawafunga, kwa damu ya mwana kondoo. Hebu wafunge sasa, ninawafunga kwa damu ya Yesu. Rakaparamashapa yakaparamamamama yanakaparamashaba. Hebu funga, funga mapepo hayo, funga majini wanayoyatuma, funga, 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 funga. Ukitamka inakuwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Nawafunga sasa, ninakamata silaha zake anazozitegemea. Hebu kamata silaha, silaha ya magonjwa, silaha ya kuniharibia watu, silaha ya kuvuruga mioyo, silaha ya kuiba akili za watu, silaha ya kuiba mioyo ya watu, silaha ya kufanya watu wasijielewe. Leo kamata hiyo silaha. Hebu sema nakamata kila silaha anaoituma, kila silaha iwe vichomi, kila silaha anaoituma juu yangu, silaha ya kunizofisha, silaha ya kuondoa kiu ya maombi, silaha ya kupunguza watu kwenye nyumba ya Bwana, kila aina ya silaha, silaha ya maneno, silaha ya uchokanishi, silaha ya uchonganishi, silaha ya uzinzi na uasherati. Leo tunakamata hizo silaha zake kwa damu ya Yesu. Silaha yoyote, silaha ya kutetana wenyewe kwa wenyewe, silaha ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, leo nakamata silaha hiyo. Rabashatatata rekaparamasatata ikamandaramamamamamama, nakamata silaha hizo ikaparamashatata ekaparamasamamamamamama, nakamata silaha hizo. Hebu kamata imakaparamashapa oriamasatata, kila silaha ambayo inatumwa, silaha ya mafarakano, silaha ya magonjwa, silaha ya mateso, silaha ya uchawi, silaha ya manuizo, kila silaha leo haribu silaha zao, leo haribu silaha zao, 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 vuruga silaha, haribu kila silaha, haribu kila silaha, ile silaha ya kukandamiza uchumi, ya kukamata uchumi, leo achia hiyo silaha inaoniharibia uchumi, inaoniharibia biashara, inaoniharibia mahusiano, inaoniharibia kazi, inaoniharibia vitu vyangu. Ewe silaha, leo naishambulia, leo naishambulia, leo nashambulia silaha zote za adui anazozitegemea. Wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi, wewe shangazi, wewe mjomba, wewe jirani, wewe rafiki ambao unategemea hiyo silaha yako, leo taangamia kwa silaha yako. Hebu angamie sasa, hebu muangamize kwa silaha yake. Biblia inasema lile shimo walilochimba watatumbukia wenyewe, na ile mitego walioitega itawanasa wenyewe. Leo geuza ile silaha, leo geuza ile silaha, leo geuza ile silaha irudi kule kule. Hebu geuza, geuza, geuza. Wakati unaomba, Roho wa Mungu yuko ndani yako, Roho wa Mungu anaomba ndani yako. Rabasatata yakaparamashapa yakaparamamamamamama, na geuza, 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 geuza silaha, geuza, geuza, geuza kwa adui, geuza, geuza yale mashambulizi wanaoyatuma, yageuze, yageuze, geuza roho ya mauti waliokuwekea, geuza roho ya hasara, geuza roho ya uharibifu, geuza roho ya kifo, geuza, geuza, geuza. Imaka oriabasata ikamanda ekapa imaka oriabasa ikapa oriabasata, na geuza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninageuza. Hebu geuza, geuza kila silaha, kila silaha leo naigeuza, leo shambulia, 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 shambulia. Imakaparabasata yekaparamashapapa, kila silaha igeuke, kila silaha rudi, kila silaha rudi, kila silaha rudi, kila silaha geuka, kila silaha geuka, kila silaha, silaha inayotokea mashariki, inayotokea kaskazini, inayotokea magharibi, inayotokea kusini, leo geuka, leo geuka, naigeuza, nairudisha, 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 nairudisha. Geuka kwa adui, geuka ewe vichomi, geuka ewe mauti, geuka ewe roho ya mafarakano, geuka ewe roho ya mashtaka, roho ya mashtaka, geuka, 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 geuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mashtaka, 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 makesi ya mara kwa mara, imakaparamama ikaparamashapa oriabasatata ikaparamashapa oriakaparamasata ikaparamashetete. Hebu sema naangamiza kila silaha na yagawanya mateka, gawanya mateka anaowategemea, gawanya mateka, gawanya mateka ya adui, gawanya wale watu wanaowategemea, wale watu wanaokutana nao leo, gawanya, gawanya.
Aliyowakamata akili zao, aliyowakamata mioyo yao, ili wakushambulie kwa pamoja. Leo gawanya mateka, leo gawanya mateka. Imakapa imakapa ramashapa na yagawanya mateka ikapasata wale wachawi waliokusanyika ili wanipige kwa pamoja, na wagawanya, na wagawanya. Imeandikwa walikuja kwa njia moja, lakini Bwana atawapiga, watatawanyika kwa njia saba. Leo wapigwe, leo wapigwe. Hebu sema gawanya, sema na gawanya mateka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, sema amen. Inua mikono juu, sema nagawanya mateka. Sema kila silaha anayoitegemea adui naizuia, kila mpango anaotegemea adui na uzuia, silaha zake zote naziangusha kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga wala ufirimaso wala madhabahu ya maungamo ya kifirimaso haitanishika. Mimi ni mali ya Yesu Kristo, huyo ndiye ninayemwamini. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Amini. Unaweza ukaketi kidogo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ongera kuwa hapa leo. Si mbona amina kama sio amina hiyo. Ongera kuwa hapa leo. Mungu akubariki sana. Na uliyepigana vita usiku saa 6. Yupo aliyepigana au wewe ndio ulijisahau? Mwangalie jirani yako usoni, mwambie bila shaka mwenye nguvu alikushinda. Mwangalie tena usoni, mwambie bila shaka mwenye nguvu alikushinda. Kidogo heko. Anasema alizipiga vita au alipigwa vita? Alizipiga vita. Sawa. Wewe ni jasusi la mbinguni. Sawa. Basi twende pamoja, ambaye umepata nafasi na neema mbele za Bwana leo kuwepo, Mungu akubariki sana. Na mwingine labda leo ni mara yako ya kwanza, mwingine tangu tuanze maombi haya ya siku 7, leo Mungu ndo amekupa kibali. Sisi Bwana tumetoka mbali, tumekuwa tunaangalia ujumbe mzuri ambao Mungu ametusaidia, na tumejifunza kwamba tusijitie tu moyo kwamba tunawapiga kumbe wametupiga. Tumejifunza kwamba kuna wakati mwingine ni kuwafuata. Ukiona mpaka adui ameingia nyumbani kwako, ina maana amekuweza. Ukiona mpaka adui ameingia nyumbani kwako, ina maana kuna uzembe, ndio mpaka adui amefanikiwa kuingia kwako. Kwa tukasema kwamba usijitie moyo kwamba unajua mimi bwana unajua nishaikutana na mtu mmoja bwana. Sasa mimi bwana ni mwana maombi sana. Hata kule kanisani naomba sana. Nilipunguzia monetize ili niwe mwalimu kidogo. Anasema hata kule kanisani mimi naomba sana. Yaani naomba, ni mwana maombi kweli. Kanisani naomba. Naomba, sema tu nilisikia wewe una maombi hapa makali. Nikasema nije angalau tuweke nguvu moja. Nikamwambia sawa. Hongera, ila shida yako ni nini? Yuko hapo hapo mtumishi. Shida yangu tunaenda kwenye interview, tunaenda tuko 4 au 5. Cha ajabu wenzangu wanapita alafu mimi nipunguze kidogo na hiyo meza. Ili sije pa nifundishe. Kumbe asante. Nifundishe. Anasema cha ajabu tunaenda kwenye interview, wenzangu tunafanya wote. Tunaambiwa nendeni mkasikilizie majibu. Wenzangu wataitwa, mimi peke yangu katikati ya wote nitaachwa. Ila na maombi sana, naomba sana mtumishi. Na ninaomba kweli kweli na nina maombi. Nikamwambia Ndio hivyo sasa. Ila tu yani hii ndio hali hii. Mimi sielewi. Sijui mtu ambaye anaomba sana apendi angalau kujishusha, anapenda angalau. Nikamwambia sawa. Nikasema kwa tuombe wote. Lakini watakuwa uokoke, muamini Kristo. Niko nao, nimeokoka na muamini Kristo. Nikamwambia sawa, okoka, mpe Yesu maisha yako, okoka. Akasema mimi nimeokoka, mchungaji, tena mimi namwamini Kristo. Na nimeokoka na ni mtumishi kanisani. Nikasema sawa. Nikamwambia basi tuombe wote sasa ili Mungu akusaidie upate kibali. Usio unaachwa, umeokoka afu unaachwa bwana. Kwanza fuata maneno haya ya ukiri wa wokovu. Kwa hamna shida. Akasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Narudia. Naomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Akaanza baadaye nikasema sema kila roho chafu, kila kalipuka mapepo. Piga maombi, piga maombi, piga maombi, akadondoka chini, piga, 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 piga maombi. Omba tena, mashetani yake yalikuwa makali sana. Unajua wengi ambao wanaact wako vizuri, yale madude yanapenda kuhimili zaidi. Unajua ukiact uko vizuri sana, yale madude yanapenda sana. Piga baadaye akafunguka. Alipofunguka yuko, yani kasikia aibu mpaka aliyemleta sasa. Yani akaanza sasa anajiparaguza pale, mtumishi, umeona nini? Umeona? Nikasema nimekuona wewe tu umevamiwa, ni Mungu tu alikuwa anakusaidia. Akaniambia, yani baba, hii hali hii yani haijawahi nipata. Nikasema ilikuwepo, sema tu haikupata moto wenyewe, lakini ilikuwepo hiyo hali. Yuko yani baba, mtumishi, Nikasema sasa kuanzia saa hizi hapa ndo umefunguka, saa yote kazi inakuja. Akaniambia sawa, nitashukuru sana. Na kweli hazikupita siku mbili akapigiwa simu, anatakiwa aende Dodoma, kapatiwa mahala pa kukaa na kapatiwa kazi. Kwa hiyo kuna mahala pa kukaa inalipa mahala walipomwajiri ndo anamlipia. Akasema yuko mchungaji, naenda Dodoma kwa kweli, kwa kweli. Mpaka leo nikiwa nahubiri hivi ananifuatilia sana, na hata saa hizi saa nyingine yuko anasikia amekombolewa. Unanielewa? Tuko pamoja wana wa Mungu. Lakini huyu nikasema huyu yuko mwenye nguvu aliyemzidi amemweza, isipokuwa amejificha kwenye gamba kwamba huwa anaomba, lakini yuko mwenye nguvu aliyemzidi amemweza. Mungu kama hajakupa neema, nikisema neema hapana, niseme kama Mungu hajakupa mafunuo ya kumshinda mwenye nguvu wa maisha yako, utajikuta kila siku ile mwenye nguvu wa maisha yako anaye control maisha yako. Unakuta tu, na nikutolea mfano wa mwenye nguvu juu ya maisha yako kama somo letu linavyoitwa. Somo letu linaitwaje vile wana wa Mungu ambao tumepewa kwenye mfungo huu? 1, 2, 3, soma. Kumwendea mwenye nguvu wa maisha yako. Kwa nini amepewa ukubwa? Kwa sababu anazo tayari nguvu, ndio. Na kwa nini anazo nguvu? Ndio amekufunga, amefanikiwa. Si uzai kweli? Si amefanikiwa kufunga? Leo sasa Mungu akupe neema ya kumwendea. Lakini amekufunga, lakini tunamwendea. Tuko pamoja? Tukimwendea tunamfunga yeye. Lakini leo namna utakavyomwendea hutamwendea kama alivyokuendea. Leo Mungu atakujaza na upako wake ili umwendee, umshughulikie kwa jina la Yesu. Naelewa eh? Kwa yuko mwenye nguvu. Mpaka amekufunga ina maana anazo nguvu. Mpaka amekutumia uchawi na umefanikiwa kuingia kwako ina maana anazo nguvu. Mpaka anafanya mapenzi na wewe ndotoni ina maana anazo nguvu. Mpaka amekuwekea hali ya kukaa unawaza utakufa ina maana anazo nguvu. Mpaka amekuwekea uvimbe ina maana anazo nguvu, ndio maana ameweka uvimbe. Mpaka amekusababishia upande mmoja upooze ina maana anazo nguvu. Yule anayekuloga ana nguvu. Kama ameweza kulisababisha hilo, anaweza, anazo nguvu, anazo nguvu.
Na nguvu yako na nguvu yake, nguvu yako haiwezi kushindana na yeye. Yeye ana nguvu, ndio maana ameyasababisha hayo. Mpaka amekuvurugia mahusiano yako, ina maana hana nguvu. Kama angekuwa na nguvu asingefanikiwa mpaka kuyavuruga mahusiano yako. Lakini mpaka ameyavuruga, ina maana hanazo nguvu. Mpaka amesababisha umekwama kimaisha, umekwama kifamilia, umekwama kwenye kila eneo, ina maana anazo nguvu. Kwa hiyo unayeshindana naye ni kwamba hana nguvu za kukushinda. Biblia inasema asije akapata kukushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwamba ina maana kumbe anaweza akatushinda kama hatujajua nini anachofikiri kwenye maisha yetu. Biblia inasema asije akapata kutushinda. Ina maana kumbe anaweza akatushinda. Asije akapata kukushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kama hatumjui atatushinda, lakini mimi na wewe hatatushinda, bali tutamshinda kwa jina la Yesu. Na namna mojawapo ya kumshinda mwenye nguvu, nilikwambia unapokuwa umefunga na unapokuwa na imani, ni rahisi sana kumshinda mwenye nguvu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia kwa namna hii haitoki mpaka atoke mtu anayesali na akiwa amefunga inatoka. Kumbe kuna mwenye nguvu huwezi kumshinda kama umekula. Kuna mwenye nguvu unaweza ukamshinda kama umefunga. Ndio maana tumesema wote tufunge ili tuwe tuna muda mzuri sana wa maombi, ili yule mwenye nguvu tumshinde tukiwa ndani ya kufunga. Alikushinda ulikuwa umekula, alikushinda ulikuwa una maombi, alikushinda ulikuwa una mfululizo wa maombi. Sasa saizi una mfululizo wa maombi. Sasa saizi unaweza ukamshinda. Na ukitaka kumfunua anakuja kama paka, unataka umjue ni nani, ndio wakati wake wa kumfunua. Sasa utajua kwamba kumbe ni wewe bi mdogo, kumbe ni wewe Asumani. Ndio wakati sasa mzuri ambao Mungu anakupa nguvu na neema na upako wa kumfunua. Leo wafunuliwe wenye nguvu wa maisha yako, uwajue. Unanielewa sasa? Yule anayekujaga kama nyoka umjue si nyoka yule. Yule anayekujaga kama bundi ujue sio bundi yule. Yule anakujaga kama nyau linapiga kelele, sio nyau yule. Yule ni mtu fulani lakini amevaa sura ya nyau. Sasa saa hii afunuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunawavua maumbile yao ya kiroho, tunawaweka kwenye maumbile yao halisi kwa jina la Yesu. Anaelewa aseme amen. Sema amen. Sema kwa damu ya Yesu, ewe mwenye nguvu juu ya maisha yangu, ninakufuata, ninakufunga. Unanielewa sasa? Kwa yuko mwenye nguvu. Ameitwa mwenye nguvu kwa sababu kuna vitu ametimiza kweli. Ametimiza. Na unaomba. Yamkini sasa nguvu yako wewe si nguvu ambayo imekamilika ili kumshinda. Huwezi kumshinda. Tulisoma kitabu kile cha Mathayo, tukasoma kitabu kile cha Luka, tukasoma kitabu kile cha Marko. Tuliwasoma waandishi watatu walioandika habari moja. Sasa nisiende nyuma sana, niendelee mbele. Haleluya. Wewe ambao hujapata hiyo, unapata pale na nini pale YouTube pale unapata hiyo. Unajifunza zaidi. Sasa tupige hatua. Leo nataka tupige hatua. Sasa kuna mwenye nguvu anaweza akawa ndani ya familia, akawa na control familia. Ndio maana kuta kuna familia ina matatizo yanayofanana. Huyu hajaolewa, huyu hajaolewa, huyu hajaolewa, huyu hajaolewa, huyu hajaoa, huyu hajaoa, huyu hajaoa. Hau huyu anaolewa anaachika, huyu anaolewa anaachika. Ni familia ambayo ina matatizo, ni familia tu, sio ukoo, ni familia ambayo ina matatizo ya aina moja. Kwa lugha ya hiyo familia kuwa na matatizo ya aina moja, ina maana kuna mwenye nguvu aliyeidhibiti familia hii isiwe na mwelekeo. Kwa hiyo kuna mwenye nguvu ambaye yuko ndani ya familia, anaifanya familia inakuwa na aina moja ya maisha. Familia inakuwa na mfumo mmoja wa maisha. Familia inakuwa ni familia ambayo ina nani, ina desturi moja fulani hivi ya maisha. Kwa hiyo tunasema yuko mwenye nguvu. Kwa hiyo unapoanza kuomba unasema na kukamata mwenye nguvu uliyeisababisha hali fulani ndani ya familia. Hali gani wewe unajua ikoje? Kuna familia nyingine wanaolewa wanaachika. Kuna familia nyingine hakuna anayeweza akasoma akafika mbali. Kuna mwenye nguvu ambaye yuko ndani ya familia, anataka wote wabaki hapa, hataki mtu aende mbali.
Ndio maana atakapotokea anayejitahidi kusoma, litatokea lolote tu, ili mradi arudi hawe kama wao. Ndio maana kwenye familia yako, mwangalie jirani yako, sio mwambie nani amefika chuo. Wote wanaishia huku chini. La saba, form 4, imeisha hapo. Hakuna mwendeleo wa kielimu. Ni familia ambayo yuko mwenye nguvu ambaye anazuia swala la elimu. Huyo hataki mtu yeyote ainuke kielimu. Kuna familia nyingine ni maskini wa kufa mtu. Kuna mwenye nguvu ambaye ameisimamia hiyo familia, anaisimamia familia ikae kwenye hali ya umaskini. Hata akitokea mmoja anayetaka kuinua hiyo familia anadhibitiwa. Ndio maana kuta kwenye familia hizi mara nyingi mwenye kakipato na kanataka kainue wengine lazima afe. Sasa yani haliinukaga mtu mmoja pale, yani kwa kweli ndio alikuwa ndo faida kwa baba yake na mama yake. Yani wamemsomesha, ndo ameanza sasa kuwapa mwangaza wa maisha, ndo kafa. Jamani, ile familia imepata pigo sana. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa sasa ndo anawaonesha nuru ya familia. Anaonesha nuru, ndo kafa. Na ile lini mwaka fulani hivi alikuwa mwingine tena. Huyu ni mtoto wake wa tatu ndani ya familia hiyo. Akitaka kuonesha taa ya familia anakufa. Ina maana kila anayeinuka kwenye familia anashambuliwa na mauti. Kuna mwenye nguvu hataki familia hii atokee yoyote wa kuiokoa. Mungu akutumie wewe ukaiokoe katika jina la Yesu Kristo. Unaona? Sasa kwa hiyo kuna mwenye nguvu yuko pale. Akiona anainuka tu anamshusha. Naenda wapi wewe? Kwa hiyo tunasema mwenye nguvu ambaye amesimamia familia ikae kwenye umaskini. Ndio maana familia yako maskini, huyu maskini, huyu maskini. Hakuna hata wa kumwezesha mwenzake. Huyu analia shida, huyu analia shida, huyu analia shida, huyu analia shida. Huyu analia ndoa, hakuna hata kukaa kuionya ndoa ya mwenzake, hayupo. Huyu ndoa, huyu shida, huyu maskini, huyu elimu. Yaani ni hayo hayo mambo yanayofanana. Kuna familia nyingine wanakufa kwa ugonjwa mmoja. Pressure, mara ameparalyze, kisukari, mara HIV. Hata namna ilivyotokea hiyo hata hajui, hana maelezo kamili kwamba ni roho iko ndani ya familia ambayo inawatafuna watu ndani ya familia, na hiyo inasababishwa na mwenye nguvu ambaye anakuweko ndani ya familia, anaimiliki familia, anakuweko ndani ya ukoo, anaumiliki ukoo mzima, unakuwa una hali fulani. Sasa huyu mwenye nguvu kuna namna ya kumfuata, unamwendea, unamfunga. Ni mwenye nguvu ambaye yuko hapa. Na kama kuna mwenye nguvu ndani ya familia anatamani kila mmoja atembee kwenye mifumo anayoitaka, hautatembea kwenye mfumo unaotaka zaidi ya kutembea kwenye mfumo ambao yeye anautaka. Ndio maana kwenu anakuambia bwana, leta kafara, jaribu kuchinja, nenda kwenye kaburi. Wewe ndio umegoma kwenda kwenye kaburi, lakini mfumo wa kwenu wote waliostawi wanaenda kwenye makaburi. Wewe umegoma kwenda kwenye makaburi. Ndio maana maisha yako unakuta yako hohehahe, ni kwamba umepingana na mwenye nguvu, umekataa kuabudu wafu. Kule kukataa kuabudu wafu, yule mwenye nguvu wa familia, mwenye nguvu wa ukoo anakamata sasa riziki yako, anakamata sasa mifumo ya maisha yako. Sasa ni lazima uwe na nguvu tena zaidi ya kumshinda yeye ili asiweze kukamata mpaka vivyo yako. Maamuzi yako ya kukataa ni mazuri, lakini je, sasa una nguvu ya kuendeleza sasa hii njia nyingine? Sijui kama unanielewa wewe. Mwangalie jirani yako, sio mwambie uamuzi wa wewe kuokoka ni mzuri. Mshike tena mkono, mwambie uamuzi wa wewe kumjua Mungu ni mzuri kabisa ya. Sasa unaweza ukajiendeleza. Lazima sasa uwe na nguvu sasa ya ziada ya kumshinda yule. Nimekataa kubeba ilizi, nimekataa kuchinja kuku, nimekataa kuchinja mbuzi, nimekataa kutoa kafara. Mimi nataka mimi na Yesu sasa. Sasa kama wewe na Yesu ni maamuzi mazuri, sasa uwe kweli na uko tayari, na uko tayari kwenda, na uko tayari kuvifanya vita ambavyo ndani ya ukoo wako wote wamesaliti amri, wewe uko tayari kusimama. Ndo kama Shadrach, Meshach na Abednego, wote wamesujudu, wao wakasimama, wakasema sisi liwalo na liwe, sisi kamwe hatutainama. Uwe tayari kwa namna hiyo sasa, kwamba mimi nimekataa kwenda kwenye njia ya kubeba vibuyu, kwenye njia ya kubeba mikoba, kwenye njia ya kufanya kama wao, nataka sasa niende kwenye njia ya kwangu. Ukitaka kwenda hivyo Ni lazima sasa ujikane kweli kweli, useme sasa nakwenda. Ndio Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, mfalme, sheria yako tunaijua na moto huo tunaufahamu, lakini kamwe hatudiriki kuinama na kukusujudia wewe. Sisi tunamjua Mungu wetu, na kama huyu Mungu tunayemtumikia hata tuokoa, tuko tayari kufa, lakini sio kusujudu. Sasa kuna mtu yuko tayari hapa sasa, aseme niko tayari, piga sema niko tayari, sema tena niko tayari. Kuichonga njia iliyo kinyume na ukoo wako na gharimu, yaani na gharimu. Ndio maana kuna mtu mwingine kwenye ukoo wako wewe peke yako ndio umeokoka, au kwenye familia yako, wengine wote hawamjui Mungu. Ndio maana unavutwa sana na ile roho ya kurudi nyuma, yaani unavutwa sana kwa sababu kataa ka wokovu kako kwako tu, wengine hawana. Na kuna mtu mwingine uko ndani ya ndoa yako, ndoa yako hainaga amani kwa sababu asili ya kwenu hamna anayedumu kwenye ndoa. Kwa hiyo vita ambayo unakumbana nayo ni ile vita ambayo unakumbana nayo kwa sababu kwenu nyinyi ni asili, hakuna yoyote aliyedumu ndani ya ndoa. Kwa hiyo wewe uko mle, yani ni kama tu namna fulani, yani si kwa mfano kidogo hiyo nani yako kidogo, kidogo iko sawa sawa hapo sawa. Nitoe mfano. Kwa mfano mimi ndani ya ukoo upande wa baba neema ya wokovu haipo, upande wa mama neema ya wokovu ipo. Uchungaji sisi ni damu. Babu nasikia alikuwa mchungaji mpaka mchungaji, waliozaliwa hapo na huyu babu ndo wametuzaa sisi wachungaji. Kwa nje ya wito kwenye damu ni asili ya kuwa mtumishi, kwa sababu utumishi uko damuni, nje ya wito. Sasa ukiongeza na wito, ile perform namna yangu ya kutumika lazima iwe juu sana, kwa sababu ndani yake kuna wito, ndani yake kuna damu, ni asili yao. Kwa hiyo nitakwenda katika viwango vya juu sana, kwa sababu ni asili na wito. Kwa hiyo kufeli katika utumishi ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu damu ya huku inaruhusu sana sisi kuwa nani? Watumishi. Ningekuwa kwenye ukoo wa mama hamna wokovu, ukoo wa baba hamna wokovu, alafu mimi ndo nimetokea kuwa mtumishi, ndaenda, lakini kuna mara lazima tu nitagota, kwa sababu kuna vitu vitaninyang'anya. Ndio hichi Mungu alichokuwa anakifanya kwa Abrahamu alipokuwa anataka kumfanya kuwa mkuu, alimwambia toka wewe katika nchi ya baba yako. Alimuokoa kabisa, chomoka, nenda katika nchi nitakayokutuma, na kule ndiko mimi nitakakokufanya wewe kuwa taifa kuu. Lakini hapa hapana, kwa sababu hapa baba yako mzee Tera ni ana miungu ya kutosha. Kwa hiyo nguvu ya familia yako, nguvu ya ukoo wako itakudhibiti tu. Kwa hiyo lazima kwanza toka ili uende kuyaanza maisha mengine. Na ukitoka wewe usitoke na ndugu zako, toka kwanza wewe. Abrahamu akatoka yeye, kwa akili akajiongeza, akamchukua na ndugu yake Lutu. Shida ikaenda mbele. Lakini Mungu alimwambia toka wewe, yani achana na mizimu ya kwenu hiyo, chomoka moja kwa moja, ondoka, nenda mpaka kule nitakako mimi kutaka. Kwa nini hili miungu ile ya kwenu isiwe na nguvu na wewe? Kuna mtu uko hapa una kitu kikubwa sana na unapenda kwenda mbali zaidi, lakini yule mwenye nguvu wa kwenu yule. Ndio maana saa nyingine ndio maana kuna mtu mwingine anakuwa maji kupwa maji kujaa.
Maji kubwa kwenye maisha ya wokovu, unakuta anagalambuka, yani leo ananena kwa lugha, kesho ni mwingine. Unajua mbona huyu analenga? Yaani mbona kama hajielewi? Miungu ya kwao. Miungu ya kwao inamseti, wewe ni wa hapa, unaenda wapi? Wewe ni wa huku, unaenda wapi? Mpaka apate ile neema ya kuweza kuishinda miungu ya kwao, ndo anakombolewa. Sasa kumshinda mwenye nguvu, tumepiga mwenye nguvu yoyote hapa katikati. Sasa tunaelekea hapa leo, kesho na kesho tunakuwa tunapiga ibada hapa na mkesha, ndo tutatandika kisawasawa. Alafu na Jumamosi, Jumapili tutahitimisha. Lakini huku sasa tunaanza kumfuata mwenye nguvu aliye ndani ya familia. Yuko kwenye familia pale mwenye nguvu, yuko kwenye ukoo pale mwenye nguvu, ambaye akubaliani na wewe. Ukitaka kupenya hakubaliani na wewe. Ukitaka kupata hakubaliani na wewe. Ukitaka kuolewa hakubaliani na wewe. Ukitaka uchumbiwe hakubaliani na wewe. Ukitaka kuzaa hataki uzae kama wengine wanavyozaa. Anataka uzae mpaka umetumia mizizi ndo uzae. Hakubaliani na kila mwendo unaofanya wewe, yule mwenye nguvu akubaliane na huo mwendo. Ukitaka ufanye hivi, yule mwenye nguvu anashughulika. Ukitaka ufanye hivi anashughulika. Ukitaka ufanye hivi anashughulika. Ukitaka ufanye hivi anashughulika. Ndio maana shangaa kuna vitu fulani unabakia tu kwenye kutabiriwa. Uambiwe bwana prophesy. La la la, kuna vitu lazima kwanza uvishughulikie mwenyewe. Pokea neema ya kuvishughulikia kwa jina la Yesu. Sema napasua mwenye nguvu aliye kwenye ukoo, aliye kwenye familia. Bado hujasema, sema tena napasua mwenye nguvu. Sema ewe mwenye nguvu, leo nakupasua. Unanielewa sasa? Yuko pale kwenye familia, kwenye ukoo. Ili umshinde kuna namna fulani. Ndio maana kuna wakati mwingine unapenda sana uongozi, lakini kwenu nyinyi hamnaga asili ya uongozi. Ndio maana kuna wakati hata pale hapa ukipewa uongozi hutaongoza kiusahihi. Utajikuta tu na nani, kwa sababu asili yenu hamna nature hiyo, hamna uhalali, haiko hiyo damuni. Mwambie jirani yako usoni, mwambie kwenu nani kiongozi? Kwenu nani ni kiongozi? Hata mjumbe wa nyumba 10 kwenu hamna. Gonga naye, mwambie hata mjumbe wa nyumba 10 tu hamna kwenu. Hata diwani hayupo, mwenyekiti wa mtaa hamna. Yaani kwenu kuanzia babu mpaka hapo hamna. Hata babu angeitwa tu bwana shamba hajawahi itwa. Yaani kwenu mpo hivyo, ni wote mpo hivyo hivyo, mpo hivyo, ni utumwa tu, wote ni watu wa kuongozwa. Hakunaga anayetokea akaongoza. Mungu aachilie damu hiyo ndani yako. Damu hiyo ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema namshinda yule mwenye nguvu anayezuia ninachotaka kufanya. Unanielewa sasa? Ukiweza kumshinda yule mwenye nguvu, lolote unaotaka wewe lipenye linapenya. Lakini kama hujamshinda, lolote unaotaka lipenye halipenyi. Kutolee mfano mmoja wa ajabu sana, si mzuri lakini kwa kujifunza tu. Siku moja nilishawahi kuelezea siku moja. Kuna baba mmoja ni mchungaji, yuko Kigilagila Getulumo. Mimi tunafahamiana sana yule baba. Siku hiyo sasa akawa mimi anapenda sana, mchungaji uje kanisani. Uje kanisani mchungaji. Karibu Pastor Kevi, uje. Uje siku moja angalau hata utufanyie semina hata siku tatu hivi. Namwambia sawa. So unajua sasa mimi huko natumikia makanisa mawili. Naambia sawa, nitakuja Mungu anifungulie tu njia fulani nitakuja. Sasa siku hiyo nilikuwepo niko Kigilagila kule. Wakati niko kule nikampigia simu, nikakumbuka, ngoja nipigie baba. Leo niko mitaa ya kwenu. Akafurahi kweli. Njoo tena leo tuna ibada, njoo. Akasema sawa. Nikaondoka, akanielekeza mahala kanisa lilipo, nikafika mpaka kanisani kwake. Nilipofika kanisani kwake, watu wapo, sio wengi. Hapa tuko wengi sana. Ni wachache fulani. Baadaye akaniambia sasa mtumishi, useme neno. Useme neno hata la Mungu hapa. Yaani leo amefurahi kweli yule mzee. Nikamwambia sawa. Nasimama, Biblia inasema muwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nikasimama, nikafundisha.
Kanafundisha pale nikamaliza. Lakini kabla wakati naingia kanisani kwake, wakati naingia nasikia sauti inaniambia unaingia kaburini. Yaani unaingia kwenye makaburi kwa wafu. Yaani sauti inaniambia huko kwa wafu, makaburini. Naingia tu mlangoni. Yaani naingia tu ndani kwenye ile ardhi ya kanisani sasa. Naambiwa unaingia makaburini. Nilipambana kweli na hiyo sauti. Na kweli unajua makaburini pana namna palivyo. Ushapita njia ya makaburi. Pana utulivu wa ajabu. Lakini utulivu wenyewe wa giza giza tu. Yaani hata kama unapita hivi ujiamini unasema asije jamaa akaamka. Ujiamini unasema asije jamaa akaamka. Kwa nikaingia pale nikaenda madhabahu, nimekaa, sauti inaniambia huko makaburini. Nikasimama na ubiri sasa makaburini. Makaburini. Na ubiri, nilihubiri kwa tabu sana kwa sababu sauti ambayo inanitesa niko makaburini. Na mimi najiona niko kanisani, afu naambiwa makaburini. Baadaye ikabidi tukahubiri, nikaomba, washirika nikaombea. Hapo sikuomba vile sana, maana nilikuwa kiakili napo siko sawa. Nateseka na ile sauti inaniambia makaburini. Kwa hiyo nikamaliza, nikamwambia tuende kwa amani ya Bwana. Basi maliza, mchungaji akafurahi kweli. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana kuja. Nikasema amen. Nikasema hey baba, lakini baba samahani, mimi wakati naingia hapa kuna sauti inanitesa. Yuko hey, sema chochote, uwe huru, uwe huru mtu wa Mungu. Najua neema ulionayo. Uwe huru. Sasa wakati naingia kuna sauti inanitesa, inaniambia niko makaburini. Mke wake yuko alafu sasa cha ajabu sasa, sikiza mtumishi, tukae huku, tukakaa pembeni. Hapa ndani washirika hawaji. Ila tukitoka hapa tukienda kufanyia ibada kwenye nyumba ya mtu ndo washirika wanajaa, wanakuwa zaidi ya hapa. Ila tukisema kesho tunakusanyika kanisani, hawaji kanisani. Ila wanakuja kwenye nyumba ya mtu. Kanisani hawaji, ila kwenye nyumba ya mtu. Yule baba yuko, yeye ndio yani mpaka ibada ya Jumapili tuabudu kwenye nyumba ya mtu. Kanisa tunalo, lakini tunaenda kuabudu kwenye nyumba ya mtu. Nisikilize na kufundisha kitu hapa. Baadaye nikamwambia, sasa inakuje hiyo? Anasema hawaji kanisani. Tunaweza tukapatana nao kabisa kule kesho, uwepo na asubuhi ukampigia simu kabisa, saa nyingine isipatikane. Hawaji. Kanisa na kanisa lao liko vizuri, ni jengo liko vizuri. Sio kama hapa zake hivi kama gofu hapa lijaisha hili. Kajengo kako vizuri, wameweka vizuri na huyu mtumishi ana hela zake, kwa ameimarisha ufalme. Baadaye nikamwambia lakini mimi nikiingia hapa nasikia makaburini. Yamkini kuna kitu kinachoendelea. Yule mama akadakia akasema lakini wakati tunanunua hili eneo hapa palikuwa pana kaburi. Kanisa letu msingi wake robo ya kaburi iko ndani, robo ya kaburi, nusu ya kaburi iko ndani, nusu ya kaburi iko nje. Kwa hiyo msingi wa kanisa umepita juu ya kaburi. Sasa msingi wa kanisa umepita juu ya kaburi. Nikamwambia kwa hiyo ndio iko hivyo. Akasema msingi wa kanisa umepita juu ya kaburi. Nikamwambia oh. Sasa tuombe tukomboe hapa. Yule mzee ikabidi achukue ardhi na mimi nikamate ardhi, mke wake naye achukue ardhi. Nikasema tuanze kuomba sasa, komboa ardhi. Kila mmoja akaanza omba, vunja, vunja, omba, piga maombi makali. Yule baba wakati tunaomba maombi makali akashika hivi ardhi, anapiga hivi mkono unakataa. Piga mkono unatetemeka. Baadaye kutetemeka kwa mkono akadondoka chini pu. Na yule mama naye akapiga. Bahati nzuri tulikuwa watatu tu tumefunga mlango. Hakuna washirika. Piga. Na mimi nikiwa naomba naona ile ardhi mkononi mwangu, na si tunaona, yani mkono unapumua kama unaputa. Omba, vunja, vunja, vunja kisawa sawa. Baada ya kuwa tumeomba hivyo, nikamwambia imwage hiyo ardhi. Akamwaga sasa. Akamwaga pale chini, nikamwambia kuanzia leo pamefunguka hapa ndani. Sawa sawa. Asante mchungaji. Nikamwambia na nitakuja kufanya seminar hapa. Siku tatu Mungu atafanya maajabu. Nikaingia kwa siku ya kwanza nikaenda nikafanya seminar. Watu wakawa wanakuja. Ya pili, ya tatu ilikuwa ni Jumamosi inaangukia. Jumapili nikasema mtamaliza sasa hapo mzee. Ilipofika Jumamosi watu wamejaa. Na hawajawahi jaa kwenye hilo kanisa. Watu wamejaa. Jumapili watu wameongezeka.
Yule mchungaji anapiga simu Jumapili, mchungaji, naomba leo mtafute mtu ambaye unamwamini hapo kanisani kwako, asimame kanisani kwako, uje huku watu wanakungojea, wanakusubiri, wamejaa. Nikasema leo endelea, mpaka leo pamekombolewa. Nini? Alipigwa yule mwenye nguvu wa eneo. Unanielewa? Unaweza ukawa una kitu ndani lakini unakwama kulingana na mwenye nguvu aliyeko kwenye hilo eneo. Na kama una maarifa unaweza ukajikuta ni kama umelogwa, lakini hujalogwa, isipokuwa yuko anayeshindana na maendeleo yako, yuko hapo. Unaweza ukasema mimi labda nimefungwa, yuko ambaye anashindana na maendeleo yako, yuko hapo. Na ukifanikiwa kumshinda huyo anayeshindana na maendeleo yako, umefanikiwa kupiga hatua. Leo tushindane na anayeshindana na maendeleo yako ili upige hatua. Anayenielewa aseme amina. Sema anapiga hatua kwa jina la Yesu. Kwa unakuta kuna maana yuko mwenye nguvu amekaa anazuia. Kila linalokuja la kwako analizuia. Zuia, yuko kasimama, mwenye nguvu ni mkali mno. Walinzi ni wakali mno. Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yaani kifungo cha Yeriko sio kwa ajili ya Wamisri. Wana wa Israeli. Kuna mahala panaweza pakawa pamefungwa kwa ajili yako. Ndio maana fremu ile ile ulioiacha wewe, fremu ile ile hakaja mwingine hakafanikiwa. Unajiuliza, mbona mimi niweka bidhaa ya machungwa na yeye ameweka bidhaa ya machungwa, mimi nimefunga, yeye amefanikiwa. Nini kinachoendelea kwangu? Ni kwamba kwa habari ya wewe vimefungwa, kwa habari ya mtu mwingine havijafungwa. Leo tunatangaza kwa habari ya wewe viwe huru, kwa habari ya maisha yako viwe huru pia. Anayenielewa aseme amina. Anayenielewa sema achia, pasua. Sema kuanzia leo chochote kinachonihusu kiwe huru. Rudia tena, kiri kwa maneno hayo. Sema kuanzia sasa hivi. Bado hujasema, sema kuanzia sasa hivi chochote kinachonihusu kiwe huru. Sema kuanzia sasa hivi mahala popote nitakapokanyaga na pamiliki, hata kama yuko mmiliki, mimi nikikanyaga nimepamiliki. Leo pokea neema, wawe pamiliki. Miliki biashara, miliki eneo lako, miliki shamba lako, miliki eneo la biashara yako, miliki eneo la kwako. Anayenielewa sema fire. Pokea neema ya kumiliki. Unanielewa sasa? Kwa kuna mahala pamezuiliwa kuhusu wewe, ina maana eneo hilo yuko mwenye nguvu anayelimiliki eneo hilo. Wakati sisi tunaanza huduma hapa, kuna mama mmoja alipitaga hapa, ni mama Mwanga tu, Mwanga. Alicheka cheko moja la ajabu sana. Akasema, ehe, hapo waliweka kisima kimekufa, saa hizi wameweka kanisa. Ehe, tutaona. Cheko tu huko anapita na kinajivuta. Ila cheko lake ni kwamba sasa hivi mtapotea kama walivyopotea wengine. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mimi sio kama wale. Rudia tena, sema mimi sio kama wale. Akaondoka. Na kweli kilikufa. Sasa ikawa inategemewa kwanza kanisa nao litakufa, kwa sababu yuko mwenye nguvu anayeua chochote cha maendeleo kinachoinuka. Tunaingia Kichemchem, tunaanza huduma. Kichemchem tulihesabiwa, wakatuambia hata mwaka wa malizia watalifunga kanisa, watapotea. Tuliambiwa hivyo. Tena wanangu wa Mama Nyangeta ndio walikuwa wanatembea kwa walipoapiwa kabisa, bwana hapa ni siku cha yule pale alifungwa amefunga, yule kule alifungua amefunga, huyu akawa anasalia na watu wake sebleni kwake wamefunga, huku hakunaga kinachodumu. Tukasema hii ni mwamba nyingine, hii ikiingia kinadumu. Kwa nini tunajeuri hiyo? Kwa sababu tunazo nguvu za kumshinda mwenye nguvu. Maana popote kama una nguvu ya kumshinda mwenye nguvu atakuangamiza. Anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti Lakini hapo ukaapo, mara ya kwanza kuna shahidi wangu mwaminifu alikuwa anakaa hapo, lakini yeye aliuawa hapo ukaapo hapo, kwamba shetani wanakaa hapo. Kuna mara ambapo upo yuko mwenye nguvu anakaaga hapo. Ndio maana kuna mtaa mwingine unaweza ukaingia, uliingia na vyombo vyote, siku unahama ule mtaa, unahama na godoro, vingine vyote vimepotea wapi? Walikuja wakikoba, walisema si una nini kule, una deni kubwa, mkopo. Kuna mtaa ukiingia ni mtaa ambao lazima watu wafilisike. Kuna mtaa ukiingia unahesabu wajane wamejaa pale, mjane pale, mjane pale, mjane pale. Kuna mtaa ukiingia hata kama watoto wako walikuwa wanaga tabia za utukutu, ukiingia kwenye huo mtaa wanaanza kuwa watukutu. Ni maeneo ambayo yuko mwenye nguvu anayewabadilisha watu. Kuna mtaa ukiingia hata kama mumeo alikuwa ni anakupenda vibaya mno, mtaa ukiingia anavurugika. Ni mtaa ambao unaruhusu kila mtu awe single. Single mother. Gonga na jirani yako. Ni mtaa ambao unatafuna, kuna anayetafuna, kuna anayeharibu, kuna anayevuruga. Ni mtaa ambao kila kinachozaliwa kinaharibika. Ndio maana kuna mitaa mingine unakuta mafremu yamejaa lakini yamefungwa. Siku hizi wanayabadilisha, wanaweka ni vyumba sasa. Unakuta geti wameshatoa, wamejenga, toboa na huku, toboa na kule, gonga na jirani yako, toboa na kule. Kwa sababu malengo ya mara ya kwanza yamegoma. Nini? Wako walinzi wa eneo hilo wakali mno, hata hawaachi yoyote kuleta maendeleo. Leo pasua mlinzi kwenye mtaa wako ili maendeleo yatoke kwa jina Yesu. Hebu sema nakufuata wewe mwenye nguvu. Sio kama unanielewa. Kwa kuna maeneo ambayo yuko mwenye nguvu pale. Kuna mambo hayaruhusu. Ukitaka kupenya haruhusu. Ukitaka kufanikiwa haruhusu. Ili ufanikiwe lazima umuone. Ndio maana panaitwa mgeni nani? Lazima kwanza waone. Ndio maana kuna mahala unaweza ukawa unajenga, wanapita tu watu wazima, anakuambia vipi, umefanya kitu? Una kitu gani? Mimi namwamini Yesu. Alafu una mauzauza kibao. Mimi namwamini Yesu. Wenzako wanajua. Ili uweze kuimarisha kuta lazima uwe kuna kitu umefanya. Kuna kitu umefanya hapo. Fanya kitu. Siku hizi majengo naona tu yamesimama, hayajasimama tu. Watu wamejiongeza. Umejiongeza. Umejiongeza. Eli mtu yule amtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hatatikisika wala hataona hatari ijapo langoni. Mimi nasema pokea neema ya kuiangamiza hatari hata inapokuja langoni. Anayenielewa sema namshinda yule mwenye nguvu aliyekaa kwenye eneo langu. Unanielewa mwana Mungu? Kwa kuna wenye nguvu ambaye ili ufanikiwe onana naye. Umegoma kuonana naye, anakuharibia. Ni mwenye nguvu wa eneo hilo. Kwa kuna mara pana mwenye nguvu, ili umshinde, ukimshinda mambo yako yanaenda. Mimi nilipojua siri hiyo kwamba hapa pana mwenye nguvu hapa, na kweli makanisa ya mgeni nani hii Mbagala hii kanisa kubwa hapa. Wakati sisi tunaanza kanisa hakuna kanisa kubwa hapa. Naweza kubwa kwa jengo lakini hamna watu. Ni makanisa tu ya kawaida. Na ile toka pepo haipo. Wakati tunaanza huduma kupo shwari. Ukikaa hapa nje vipembe vinapita tu piu. Kinapita kipembe kinaenda kumpa taarifa jirani. Kinarudi na piu. Nilikuwa na maombi mimi hapa. Maombi ambayo yalinisaidia kupenya kwenye anga hili la Mbagala Kuu hili. Nilikuwa nakamata anga, hali ya hewa, ardhi, bahari na maeneo yote ya majimaji na maeneo yote ya misitu na njia panda.
Nilikuwa namkamata mkuu wa anga wa angani, nasema ewe mkuu wa anga wa Mbagala, sikiliza, mimi nimetumwa kuwa na mega church. Hii haitanizuia na penya. Haijulikani ni mgeni Mbagala, lakini hiyo sidhani na penya. Nikaja kati tunapiga maombi ya makali, tukaja kusikia sasa kumbe hata kwenye bwawa hilo watoto wanapotahiriwa kwa kiume huko si wapi kule wanawekaga pale za kiemu, wanabeba yale nani wanakuja kutupa huko. Siku nyingine wanasikia mambo ya ajabu tu. Nyingine wanakuta wakilima mtu mboga huko, anakuta kwenye matuta kuna kimguu kimoja. Kuna mwingine anapita mtoto si huko, mtoto akakamatwa na kijitu. Kina jicho moja, mguu mmoja, kimemshikilia vibwengo. Maluelue ya ajabu. Uchawi nje nje. Kulikuwa kuna limwembe limoja likubwa liko hapo. Lile limwembe lile, kuna muda kama hii wanamsimika mtu kuwa mganga hapo. Unasikia anasimikwa mtu. Ukienda pale unakuta mtu tayari anasimikwa pale ili awe mganga. Yaani kuna kaanga fulani kazito kupenyesha mambo makubwa yapenye. Mpaka alipobabuliwa mkuu wa anga, mambo makubwa yanapenya. Unaona sasa kuna wingu sasa, unasikia kule fire, moto, lakini haikuweko hiyo. Wewe mwenyeji si unajua haikuweko hiyo. Haikuweko. Leo unasikia kule moto, moto, kimya. Haikuwa, haipo hiyo. Hata ukija ujue unaenda kuabudu wapi, lazima utoke mji huu uende miji mingine. Uende nani Mwenge, uende nani huko, uende nani huko. Hapo tu unaona tu unaenda wapi? Giza. Giza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkuu wa anga alivyobabuliwa ameachia nuru imeangaza. Ndio naona sasa watu wanajenga, wanatusogelea, hao wengine wanajenga. Lakini kwa sababu kumeshageuka sasa, nuru imeanza sasa. Kuna mahala hata maendeleo yanatokea kwa sababu yule mkuu wa anga, mkuu wa eneo amepigwa, maendeleo yameanza kutokea. Leo natangaza maendeleo yatokea kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. He Bwana, leo sema amina ya kishindo. Sema fire, pasua. Sema ewe mkuu, ewe mwenye nguvu unayezuia mambo ya kwangu, ninakukamata. Unanielewa? Kamata. Unasema nakukamata na kufunga, na kufunga. Huna uwezo juu yangu, huna uwezo juu ya mambo yangu. Yule mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atamkamata sawa sana maneno ya kinywa chako. Na mimi nasema akamate mwenye nguvu anayedhibiti elimu, anayedhibiti mahusiano, anayedhibiti mipango. Hata kama uko mahali hapa, wewe mwenye nguvu yuko ndani ya nyumbani mwako mle, yamkini ni mfanyakazi wa ndani, kumbe ndiye anayekuchezea. Moto wa Bwana uende kumla pale pale. Yamkini ni mwana nani yuko pale ndani pale, ni jirani yuko pale ndani, ni mpangaji pale ndani, ni mwenye nyumba pale ndani. Linatangaza nguvu ya Mungu iende pamoja na wewe. Yule anayehusika linatangaza atandikwe fimbo, awekwe peupe. Anayenielewa sema kamata, sema wakamata, kamata, kamata, sema namkamata mwenye nguvu. Hebu sema nashambulia, shambulia kwa jina la Yesu. Unanielewa mwana Mungu? Kwa kuna maana yuko mwenye nguvu pale. Nikuoneshe mwenye nguvu wa Filipi aliyekuwa kwenye mji mmoja Filipi. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nikuoneshe huyu mwenye nguvu. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka 40. Nikuoneshe kitu.
Yes. Imeandikwa. Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale kusali.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale kusali,
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi.
Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Pepo wa uaguzi ni kama pepo wa utambuzi. Anaendelea.
Akatukuta, Aliyewapatia bwana zake faida.
Akatukuta. Aliyewapatia bwana zake, yani watu wakubwa wakubwa, aliyowapatia faida.
Faida nyingi kwa kuagua.
Faida nyingi kwa kuagua. Yani akimwagulia mtu tu, mtu anapata faida. Kuna mtu ambaye aguliwa hapa, usiseme amen, tulia. Haleluya. Tuko pamoja. Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Alikuwa na uwezo wa kuagua. Ni kwamba anaagueje? Ile mipepo ile inapanda ile. Ikipanda wanamuuliza kiti, kama leo anavyouliza kiti, kiti unataka nini? Kiti linasema nataka damu. Wanalipa. Kiti tunauliza, tunaweza tukafanikiwa kiti, tusaidie kiti. Kiti nasema safari muuze machungwa. Mkiuza machungwa ndio biashara ambao wananchi watanunua sana. Msiuze kitu kingine chochote. Linatulia lile pepo. Watu hao wanakimbia kwenda kununua machungwa, kujumua, wanakuja kufanya biashara ya kuuza machungwa. Na kweli watu wananunua. Biashara hiyo ikipita wanamfuata kiti. Sasa sikiliza mimi leo vizuri, achana vitoto na nani, wewe na mimi hapa. Sasa kiti linapanda tena. Kiti tunataka tujue biashara gani mwaka huu itatoka. Anapanda. Iuzwe mifuko. Wale wako kiti aseme mifuko, wewe ukatafuta nazi. Ni kwamba hizo nazi utakula mwenyewe. Alikuwa hana uwezo wa kuagua na watu wengi wakamtumaini. Biblia inasema lakini siku hiyo sasa tuendelee.
Mstari wa 17. Akamfuata Paulo na Sila.
Huyu mtu mwenye mapepo akamfuata Paulo.
Akapiga kelele.
Akapiga kelele.
Akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu.
Akasema, Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu.
Wenye kuhubiri njia ya wokovu. Amesema kweli, amesema uongo? Amesema kweli. Hawa walikuwa wanahubiri habari njema. Anasema kweli. Linalosema kweli ni nini? Ni jini lilo ndani yake. Ndio maana usibabaishwe na mtu akakwambia habari za mambo yako ukasema ana Mungu. Umeelewa? Kuna mtu mwingine ameniambia mambo yangu, yaani kwa kweli ndo ana Mungu yani. Kwa kizazi hiki hatuamini kwa namna hiyo. Kwa kizazi hiki tunaliamini jina la Yesu peke yake. Kizazi kimepotoka hiki. Sasa huyo akawabashiria kweli. Sasa watu hawa ni watu wenye kuhubiri habari za Mungu. Anasema kweli. Anaendelea.
Mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi.
Akafanya hayo siku nyingi.
Lakini Paulo akasikitika.
Lakini Paulo akamsikitikia.
Akageuka akamwambia.
Akageuka akamwambia Yule pepo.
yule pepo. Na kuamuru kwa jina la Yesu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu.
Mtoke huyu.
Mtoke huyu.
Akamtoka saa ile ile.
Yule pepo akamtoka saa ile ile.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa,
basi bwana zake walipoona ya kuwa
tumaini la faida yao limepotea,
tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakamata Paulo na Sila, wakawaokota mpaka sokoni.
Amen. Kumbe alikuwa tumaini kwamba tegemeo, yani yuko ndani ya mji, hakuna mwenye mji anaweza akafanya kitu kwenye huo mji bila kuonana na yeye. Kwenye mji ili mambo yako yaende sawa, onana na yeye. Ina maana ni kingunge cha mji, ni kichawi cha mji. Ili mambo yaende, chenye ndo kina control mji pale. Wanakaona kabibi kamoja kako ndo kanamiliki mji pale, kenye ndo kana agenda za mji. Kababu kamoja ndo kana agenda za mji kako pale. Yaani wote ukiingia kwenye mji ule usipokasalimia haise hapalaliki. Ukiingia kwenye mji ule lazima kwanza ndo kako pale. Leo tuma moto pale pale. Leo tuma moto pale pale. Sema kwa damu ya Yesu, leo ninakujia, ninakufunga.
Leo tukimfunga wajiulize, mbona tena hawezi kutusaidia? Waone tumaini lao la mtaa limekwisha ondolewa. Pokea neema ya kuliondoa tumaini lao. Pokea neema ya kuliondoa tumaini lao. Leo tunamuondoa tumaini yoyote, yule ambaye ni tumaini ndani ya familia, yule ambaye ni tumaini wa ukoo, leo tunakamata, leo tunatupa nje. Anayekamata sema akamatwe, sema nakamata tumaini lao. Kale kababu kanakoogopewa kwenye ukoo leo kakamate. Kale kabibi kanakoogopewa kwenye ukoo leo kakamate. Kale kamjomba kanakoogopewa kwenye mkoo leo kakamate. Kanakojiona kenyewe kama kiti cha familia leo kakamate. Kakitoa oda kenyewe utazani Mungu ndo ametoa oda, kumbe ni kakigagula fulani tu. Leo tunakakamata. Kale kanakojivutavuta mtaani, anatembea na ulemavu wake, leo tunakakamata. Watajikuta wanaokategemea kale kamekusha anguka. Leo naiangusha madhabahu ya ukoo wako. Leo naiangusha madhabahu ya familia yako. Leo naiangusha madhabahu ya nyumbani mwenu. Anayenielewa sema pasua, pasua. Gonga na jirani yako, mwambie kuna kinachowapa jeuri wale. Mshike mkono mwambie kumbe nimeshaelewa kuna kinachowapa jeuri. Sema anapata wapi jeuri? Kumbe kuna sehemu ambayo anapata. Leo tunakamata limkia aliloachiwa. Leo tunakamata mkuki wa ulisi alioachiwa. Leo tunakamata kifimbo cha ulisi alichoachiwa. Leo tunakamata lile vazi la ulisi alilopewa. Anayenielewa sema nachoma moto. Sema tena nachoma moto. Piga kelele, sema nachoma moto. Kiri kwa nguvu, sema nachoma moto. Gonga na watu kama watatu hivi, lakini wanaokufuata, ukiona akufuate achana naye, na wala usiwe na pressure naye. Gonga na yule anayekufuata, mwangalie usoni, mwambie kama uko mahali hapa, we ni miongoni mwa kigagula, leo tunakichoma moto kile kinachokusaidia kupaa. Haujaongea naye, mwambie kama we ni kigagula, testi mahala pengine, sio hapa. Mwambie hapa uwe mpole kweli kweli. Kama umekuja kwa ajili ya kupona, tulia, subiri upone. Ukileta manyaunyau yako tutakuchinja, utafia hapa ukafia nyumbani kwako. Ay. Yuko wapi anayenielewa aseme amina glory? Yuko wapi anayenielewa aseme glory hallelujah? Shangilia Yesu kwa makofi, anaweza. Nasema sasa tunawavua nguo wachawi wa maisha yako. Tunawavua nguo waliokaa, anajitia aonekani, mwambie tunakujua vizuri. Sio tunakujua, ila tunajua yamkini umekuja kuokoka. Mpe 5, mwambie tunakujua vizuri sana, ila sisi ni wapole sana, ila tuchokonoe afu tukuoneshe kwamba tunakufahamu. Unajua kumshangilia Yesu wewe? Ah, Yesu hoye, haleluya. Yesu apewe sifa, haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie tunakujua. Hapa hamna kilaza, wote tuna akili hapa. Hamna kilaza. Hapa tunajua unataka kuokoka, unataka kutubu, kwa hiyo tunaenda na wewe. Ila ukituchezea tunakuchezea, na namna tutakavyokuchezea itajulikana ni sisi tumekuchezea. Maana sisi tukikupiga hatukupigi uzimie, tunakupiga na kukuua kabisa. Sema tena amina. Kwa sababu waliwahi kuweko magwiji kama wewe Mbagala hapa, lakini wamekwenda, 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 wametuacha, tunasonga mbele. Hapa hafi mtu, hapa Yesu anatembea tena, anatawala tena. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na siku ya kesho ule usiku anatembea kichemchem, anaivuruga kichemchem. Anaendelea sema amen. Yeah! Kesho saa 6 tunawakusanya kisawasawa. Vuta hapa, vuta, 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 tandika fimbo zinazostahili. Piga Bwana Yesu makofi.
Sema amen. Sema kwa damu ya Yesu, wewe uliye tumaini la ukoo na kushusha. Umenielewa? Kuna kigagula kinaweza kikawekwa mahala ya chenye kama kikuu kiko pale. Kiko pale. Unamwona kama huyu ni kigagula, yuko pale kwenye mji. Hakuna anaenda kuuza biashara mpaka akaone kenyewe. Ukikaona kenyewe kakikukubali ndio biashara inaenda. Kigoma haiendi. Kuna kingine kakigagula, kalikuwa kakigagula mpaka watu wakaita kwa staili ya uwezo huu ni uwezo utokao kwa Mungu, kumbe ni kigagula kichawi. Kuna mtu anapewa mpaka sifa ambazo sio za kwake, lakini kumbe ni kigagula cha mtaa. Ndio hao sasa tunaita wene nguvu. Kuna mtaa ambao wewe umeingia, wewe umependezewa na nyumba, lakini kwenye huo mtaa hakunaga anayefanikiwa kimaisha. Kuna mtaa ambao unaingia, wewe umependezewa na eneo, pana utulivu. Ule utulivu wewe unauona mwilini, rohoni hapanaga utulivu pale. Ndio maana unasikia usiku panya anatembea na kishindo kama cha binadamu. Panya likitembea linatembea. Panya ukimtegeshea sumu, hali sumu. Ila anaenda kwenye sufuria, anafunua, anajipakulia. Unajiuliza huyu panya kweli? Unabadilisha namna ya mfumo wa mtego. Unaweka na kipande kikubwa cha samaki, yani mbali tu kinaonekana. Unaipaka na shombo kubwa kwenye samaki pale. Panya akienda haoni pale. Ile samaki unajikuta asubuhi unaitoa mwenyewe. Yeye panya alishapita, na unajua kabisa alishapita. Panya gani mwenye akili za kibinadamu? Wanakuta ni kajitu kanakujaga pale, yamkini kanakuja na misukule yake. Tunaiteka misukule yake, maana ndo mateka wake, maana ndo silaha zake, maana ndo vitu anavyovitegemea. Leo tunaviteka, na wale aliowafanya kuwa misukule tunawarejesha majumbani mwao, tunawarejesha kwenye miili yao, tunawarejesha kwenye nafsi zao, tunawarejesha kwenye makusudi yao. Ananielewa sema amina. Kwa nini nimeongea hivyo? Mwili wako unasisimka. Neema ya Mungu inakutembelea ili ufanye maajabu wewe. Neema ya Mungu iko juu yako, wewe sio wa kawaida. Wewe Mungu ameweka neema kubwa ndani yako. Leo ninatangaza, inuka uwe mwenye nguvu wa mtaa, inuka uwe mwenye nguvu wa familia, inuka uwe mwenye nguvu wa ukoo, inuka uwe mwenye nguvu wa eneo unalokaa. Anayenielewa sema nawafuata na wafunga kwa jina la Yesu. Wewe una uwezo. Mungu ameweka nguvu zake ndani yako, na leo naamsha roho yako. Pokea uwezo uliopewa na Mungu ndani yako. Na Mungu ameweka ili wewe mkono wake duniani, ili wewe kiganja chake duniani, ili wewe uwe sikio lake duniani, ili wewe uwe macho yake duniani, ayayaya, uwe miguu yake duniani. Mungu anataka kutembea kwenye mtaa unaokaa, anataka kutembea Vikunai, anataka kutembea Kichemchemu, anataka kutembea njia panda na Luka, anataka kutembea Mbagala, lakini ili atembea, anatembea akiwa ndani yako. Sio wewe unaishi, bali Kristo yuko hai ndani yako. Wewe sio wa kawaida, ananielewa? Sema fire. Yeah, kaparamasha baba. Wamekupandia magonjwa ili wakubadilishe namna ya tafasiri yako. Useme mimi na magonjwa. Wewe una magonjwa. Wewe ni mtu uliyetumwa na Mungu. Wameichezea familia yako ili useme mimi familia yangu haieleweki. Wewe wajaichezea familia yako bure, wameichezea familia yako ili useme na matatizo ya familia. Lakini wewe sio wa matatizo ya familia. Wewe ni mkono wa Bwana kwenye ule mtaa. Wewe ni nyundo ya Bwana. Wewe ni silaha za Bwana za vita. Wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Ananielewa? Sema fire. Rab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 a. Wamekuwekea roho hiyo, tabia hiyo, Ili onekane mwenye tabia ile. Ana tabia mbaya sana huyu. Ana akili mbovu sana huyu. Sio wa kwanza wewe. Aliwahi kuwekwa Rahabu. Wakajua ndo anamfifisha. Wasijue ndo ana mzigo wa ukoo. Wakasema Rahabu ni kama kahaba na anafahamika na mji mzima kwa sifa za uchafu walio nao. Lakini wasisahau Mungu ameweka kitu ndani ya huyo huyo kahaba. Nasema ndani ya huyo huyo kahaba. Nasema mzoga unaweza ukatoa asali. Unajua hilo? Ninatangaza wanakuona mzoga, lakini ndani ya siku 7 utatoa asali. Nasema majibu watayapata kwako. Naiona neema inakuja kwako. Naiona neema inakuja kwako. Hiyo hali unayosikia hata mimi nasikia. Anayenielewa sema fire. Yeah! Inua mikono yako, sema ni mimi ndiye nitakaye inua familia. Ungelisema vizuri ile neno, kuna hali ingetokea. Sema tena, sema ni mimi ndiye niliyeandaliwa kuinua familia. Rudia tena, sema ni mimi ndiye niliyeandaliwa kuinua familia. Rudia tena, sema ni mimi ndiye niliyeandaliwa kuinua familia. Rudia tena, sema ni mimi ndiye niliyeandaliwa kuinua familia. Na ule wakati niliokuwa naandaliwa umeisha. Huu ni wakati wa kutimiza yale niliyotumwa. Ninaona wewe unayafanya. Nasema wewe unayafanya. Nasema tena wewe unayafanya. Nasema tena wewe unayafanya. Narudia tena, wewe ndiye unayafanya. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Sema, e Bwana Yesu, mimi nimekubali, nitumie sasa. Nimekubali yule mwenye nguvu aliyekaa kwenye njia zangu, nataka aondolewe ili mimi nifike pale ninapotakiwa kufika. Sema maneno, sema e Bwana Yesu, mimi nimekubali yule mwenye nguvu anayenitesa, nitie nguvu sasa mara hii tu, ili nijilipize kisasi juu ya huyu anayenichelewesha, juu ya huyu anayenichelewesha. Mimi natakiwa niwe pale, niwe pale, niwe pale, niwe pale, niwe pale, niwe pale, niwe pale. Naiona neema ya Mungu inatembea ndani yako. Sema niwe pale, niwe pale, niwe pale. Sema kwa nguvu zote. Sema niwe pale, niwe pale, niwe pale, niwe pale. Natakiwa niwe kule, nifanikiwe zaidi, niwe na uwezo zaidi, niwe na nguvu zaidi, niwe na pesa zaidi. Sema maneno ya kwako, ya kwako. Rabasatatata. Hata hapa nimecheleweshwa. Ninaomba wale watu waliocheleweshwa, ninaagiza malaika wa Bwana anza kuwasogeza watu kwenye nafasi zao, kwenye nafasi zao, kwenye makusudi yao, kwenye hatima zao. Wamezuiliwa na madhabahu za ukoo, leo zianguke. Ewe Dagoni, Mungu wa Kifilisti, leo anguka. Ewe Dagoni, Mungu wa mtaa, Mungu wa mgeni nani, leo anguka. Mungu wa Mikunai, leo anguka. Mungu wa Kichemchemo, leo anguka. Uliabudiwa, uliabudiwa, uliyepewa kafara, uliyepewa masadaka, uliyesomewa, uliyefanyiwa ibada, leo tunakuangusha, leo tunakuangusha, ili huyo amke. Wewe amka, wewe mwanamke amka, wewe mwanaume amka, wewe binti amka, wewe kijana amka, wewe mtoto amka, na ule mji uamke sasa, ile familia iamke sasa. Hebu sema naamka sasa. Rabashakapa rekaparamashapa yakaparamasatata yakaparamamamamamama yendekaparamashapa. Hebu sema naamka, amka, amka, amka. Yule anayetuzuia, yule anayetuzuia leo tunamshinda, leo namshinda. Hebu sema namshinda. Wewe mchawi na kushinda. Hey, shinda, shinda. Ikaparamashapa yekaparamasatata yekaparamashama mama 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 yekaparamashama mama mama mama. Hey, Hebu simama sasa. Kaparamashapa. Endelea kuomba sasa. Hebu sema nawashinda, ninawashinda, nawashinda. Kaparamamamamamamama. Kama umepewa neema ya kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ikaparamosata, ikaparamashatatata, yekataramasata, rekaparamashababababa, yekaparamasapa, ikaparamashababababa, yekaparamababababa. Nawashinda, nawashinda, nawashinda adui, nawashinda adui kwenye familia, adui kwenye ndoa, adui kwenye kazi, adui kwenye watoto, adui kwenye kizazi, adui kwenye uchumi. Leo nashinda. Ikaparamosapa, ekaparamamamamama. Yale maroho ya ukoo yanaonivuta, yale maroho ya ukoo yanaonivuta, leo nayashinda, leo nayashinda, leo nayashinda. Yakaparamasapa, yanakaparamamamamamamama, ikaparamashapa, ekaparamasatata. Walioiba nyota yangu, walioiba kusudi langu, leo nawashinda, leo nawashinda. Ewe kuzimu, ewe shimo la kuzimu, leo nalishinda. Ewe shimo la mashetani, leo nalishinda. Ikaparamashapa, pokea neema ya kushinda. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Leo shinda. Ikaparamasata, kwa maana tumepewa jina lipitalo majina yote. Leo nashinda. Yakaparamasata, endekaparamamamama. Kila mwaminie yeye amekwisha kuvuka kutoka mautini, ameingia uzimani. Leo nashinda. Ikaparamashapa, yekaparamamamamama. Neno msalaba kwa wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu. Yakaparamasata, yekaparamamamamamama. Walioshinda maisha yangu, waliozuia maisha yangu, waliozuia biashara, waliozuia nyumba, waliozuia kiwanja, wewe mwenye nguvu unayenizuia leo, shindana naye leo, shindana naye leo, shindana naye leo, shambulia, shambulia, shambulia leo nawashinda. Yekaparamasapa, yekataramasherere, yakaparamamamamama. Endelea kuwashinda, washinde, pasua, washinde kuanzia sasa. Na washinda, na washinda kwenye malango ya baraka yangu. Yakaparamashapa, yekaparamasapapapa, yekaparamashamamamama, yekaparamashapa, yakaparamasatata, yakaparamashama. Na washinda, shinda na kushinda. Wewe bibi na kushinda, wewe babu na kushinda, wewe mchawi na kushinda, wewe mshirikina na kushinda. Hebu washinde yeyote anayefuatia maisha yako. Hebu sema na kushinda kwa damu ya Yesu. Ita na damu ya Yesu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Yeye ametoa kafara, yeye ametoa njiwa, yeye ametoa kuku, yeye ametoa vitu. Wewe toa damu ya Yesu hiyo, damu ya Yesu hiyo. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Raba sakapa yekaparamashapa, ita damu ya Yesu. Leo tunawashinda waliodhibiti maisha yetu. Leo tunawashinda waliochukua nyota zetu. Leo tunawashinda waliofunga hatima zetu. Leo nakushinda. Ekaparamashapa. Leo shinda, shinda huyo. Leo mshinde kwa damu ya Yesu. Leo mshinde kwa damu ya Yesu. Yakaparamamamamama, yekaparababababa, yakaparamasapa, yekaparamashapa, yekaparamamamamama. Endelea kushinda, shindana, shindana. Shinda leo na kushinda, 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 ninakushinda. Unayetafuna wanangu, ninakushinda. Unaharibu maisha yangu, ninakushinda. Unaharibu mahusiano, ninakushinda. Hebu leo washinde. Rakaparamamama. Hebu sema nakushinda leo, nakushinda leo, nakushinda. Shinda sasa. Hebu sema nakushinda. Hebu sema leo nawashinda, na kushinda kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi, tunawashinda. Inua mikono yako sasa. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yoyote adui wa maisha yangu, leo nimemshinda. Leo nimemshinda kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, ewe adui wa maisha yangu, kwa damu ya Yesu leo nakukamata na kushinda kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, na kushinda kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ewe adui juu ya maisha yangu, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo nakushinda, leo nakupiga. Achia mambo yangu, achia mambo yangu, achia mambo yangu. Wewe unayetaka kuniua, hautaniua, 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 hautaniua kwa damu ya Yesu, hautaniua. Wewe uliyetumwa ili kuyaruhusu mabaya juu ya maisha yangu, hayo mabaya hayatanipata, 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 hayatanipata. Inua mikono, kuna kitu Mungu anafanya. Ndio, ndio. Inua mikono, kuna kitu Mungu anakufanyia. Walichopanga kwenye maisha yako, walichokiweka kwenye maisha yako, waliotumwa kuvuruga sura nzima ya familia yako, sura ya watoto wako, waliotumwa hiyo utaabike kama ulivyotaabika, ninaagiza saa hii, saa hii, saa hii, ninaagiza kuanzia sasa. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe mwenye nguvu, waliyekamata uchumi, waliyekamata familia, waliyekamata afya, waliyekamata ndoa, waliyekamata ndoa, wawe jini, wawe joka, wawe anzula, wawe makala, wawe subia, wawe jini maimuna, wawe roho ya uganga, wawe roho ya uchawi, wawe roho ya uaguzi, wawe roho ya mateso, wawe roho ya uharibifu, wawe roho ya kukataliwa, wawe roho ya kuachwa, wawe roho ya kuachika, wawe roho ya balaa, wawe roho ya kuiba nyota, wawe roho ya kuiba mikono, wawe roho ya kuiba uso wake, waliotumwa kwenye uso, wanatumia nyota ya huyo, nyota ya huyo, nyota ya huyo, nyota huyo weka dukani. Leta hiyo nyota dukani. Na kuona unaweka nyota dukani. Leta hiyo nyota dukani. Toa kwenye duka hilo. Toa hiyo kwenye duka. Toa kwenye duka. Toa kwenye duka. Toa hiyo nyota kwenye duka. Toa kwenye duka. Utatumia nyota yake. Haraka! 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 Huyo, saidia huyo. Nyota kwenye duka. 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 Nyota ulio kwenye duka. Nyota ulio kwenye duka. Nyota ulio kwenye duka. Nyota ulio kwenye duka. Unamwonga anaweka mkono. Nyota ulio kwenye duka. Nyota ulio kwenye duka. Nyota ulio kwenye duka. Ninaagiza kwenye duka. Leta, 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 leta nyota hiyo. Nyota ulio kwenye duka. Nyota ulio kwenye duka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naitoa nyota kwenye duka hilo. Kuanzia sasa naichoma kwenye duka hilo. Kuanzia sasa hiyo nyota iliyo kwenye duka, hiyo nyota iliyo kwenye duka, naitoa kwenye duka hilo. Nyota yake kwenye duka. Leta hiyo nyota ambayo umeificha kwenye hilo duka. Naliona duka linalomiliki nyota yake. Naliona duka linalomiliki nyota yake. Leta nyota hiyo ambayo umeikamata ndani ya duka lake. Hiyo nyota ambayo unamiliki kwenye duka. Leta, leta nyota ya mafanikio yake. Leta kwa jina la Yesu. Unaleta hiyo nyota, ulete. Fanya haraka, unaleta, ulete. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, achia bahati zao. Achia bahati zao. Achia bahati yao. Achia nyota yao. Nyota ya familia nzima kwa ujumla. Nyota ya familia nzima kwa ujumla. Nyota yenu irudi, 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 irudi. Napokonya nyota ya familia nzima, nyota ya familia nzima, nyota ya familia nzima, nyota ya familia nzima, nyota za wadogo zako, nyota za watu uliozaliwa nao, nyota za wadogo zako. Kamata huyo, nyota ya wadogo zako, nyota za wadogo zako, nyota za wadogo zako ambazo zinatumiwa zote, ambazo zinatumikishwa zote. Leta nyota hiyo, leta nyota hiyo, leta nyota hiyo, leta nyota hiyo, leta nyota hiyo kwa jina la Yesu. Hautatajirika kwa kupitia nyota zao.
Hautamiliki kwa kupitia nyota zao. Maisha yao hayatakuwa makame, yatakuwa yenye nuru na baraka. Naachia ushindi kwenye maisha yao. Naachia ushindi kwenye hatima ya maisha yako. Naweka ushindi kuanzia sasa. Mungu akaweka ushindi mbele yako, na Mungu akaweke kushinda mahala popote ulipo. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Bwana Yesu makofi, anaweza kurudi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Ongeza, mchapia Yesu makofi tena. 1, 2, 3. Shangilia Bwana kwa makofi na nderemo. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Nikuombe kitu, sema amen. Kesho tunafunga tena. Ongeza makofi kwa Yesu. Wamekuwa ni baraka sana. Basi nikuombe, kamata sadaka yako. Tumuombe Mungu juu ya sadaka hiyo ikafanyike kwa baraka. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Wakati unaomba maombi makali, unakuwa na sadaka. Sadaka ni muhimu sana. Haleluya. Kamata sadaka mkononi niombe. Baba, nabariki sadaka ambayo mwanao anaenda kukutolea, ikawa ya baraka, ikazidi kusupport kazi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Unaweza ukatoa sadaka yako.